Hivi ndivyo hali ilivyo mjini Nairobi CBD, ambapo polisi wameweka razor sharp wire. Ukifahamu maandamano ya leo huenda yakawa maandamano ya vurugu, pengine wameweza kuwa na uoga huo, sababu ukiangalia maandamano yaliyopita, mpenzi mtazamaji, ni maandamano ambayo yalifanya uharibifu mkubwa sana pale kwenye bunge, na tumeona polisi wameweza kuweka hiyo waya ili wale wote ambao watakuja kuandamana wasiweze kuonekana katika maeneo yale. Hivyo ndivyo hali ilivyo katika eneo hilo, na si tu hapo bunge bali katika maeneo mengi ya CBD. Mpenzi mtazamaji, polisi wamemwagwa kila kona kuhakikisha kwamba mali ya Wakenya haiharibiwi. Na tumeangalia pia kaunti nyingi siku ya leo zitaweza kushuhudia maandamano na polisi wamemwagwa kila pahali kuhakikisha kwamba utulivu unaendelea, maana kazi ya polisi ni ku maintain law and order. Na pia polisi wametoa ilani kwa wale ambao watajaribu kuharibu mali ya Wakenya watakipata na kuchukuliwa hatua za kisheria.